Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ni kukaribishe tena katika mwendelezo wa habari na matukio mbalimbali kutokea hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa, ambapo ni kwa wakati mwingine tena Mwenyezi Mungu ameturuzuku uhai na tumeiona siku nyingine tena. Tumshukuru Mungu muumba wetu kwa kutupatia uhai, na sasa tunakutana hapa katika chaneli yetu pendwa kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari na matukio mbalimbali yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani lakini pia na nje ya taifa letu la Tanzania. Mtazamaji wangu, ni kukaribishe tena katika meza yetu ya habari, ambapo muda huu katika meza yetu ya habari tunacho kichwa cha habari kinachosema msako mkali kuanza kufanyika kuhusu walioteuliwa serikalini na walioajiriwa serikalini ambao sio Watanzania. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, muda huu hapa tunaye mdau wetu mkubwa ama mfuatiliaji wetu wa chaneli hii, ambapo tunayachukua maoni yake moja kwa moja na tunayaweka ndani ya habari hii, tunayaunganisha moja kwa moja na kile ambacho amekizungumza wakili msomi Peter Madeleka muda mchache kufuatia ile kauli pamoja na angalizo alilolitoa siku za hivi karibuni mkuu wa majeshi Jacob John Mkunda, ambapo ni katika makutano aliyokutana na Mheshimiwa Rais pamoja na makamanda wa JWTZ na kisha kuzungumza baadhi ya mambo, ambapo moja ya jambo kubwa ambalo alilizungumza ni kuhusiana na wakimbizi, yani watu ambao sio Watanzania kupata nafasi za kuteuliwa na kupata nyadhifa mbalimbali serikalini, kitendo ambacho mkuu wa majeshi alisema ya kwamba kinaweza kuhatarisha usalama wa nchi. Hivyo ndivyo ambavyo mkuu wa majeshi Jacob John Mkunda alivyozungumza, na jambo hili limeweza kuwa ni nyeti sana na kubwa kuhusiana na hayo ambayo aliyazungumza mkuu wa majeshi Jacob John Mkunda kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa muda huu tunayo habari hii inayosema kwamba msako mkali kuanza kufanyika kuhusu walioteuliwa na walioajiriwa serikalini ambao sio Watanzania, kwa maana kwamba wakimbizi. Tukianza na mdau mkubwa kabisa aliyetoa maoni yake hapa, mfuatiliaji wetu huyu, yeye amesema msako mkali ufanywe kuhusu watu walioteuliwa serikalini na walioajiriwa serikalini ambao sio Watanzania. Na hii ni kufuatia alichokizungumza siku za hivi karibuni mkuu wa majeshi CDF Jacob John Mkunda. Sasa swali linabaki kuwa ni je, ni wapi hao ambao sio Watanzania na ambao ni wakimbizi ambao wanaweza kuhatarisha usalama wa Tanzania walioteuliwa katika nafasi mbalimbali ama teuzi mbalimbali ambao ni wafanyakazi wa serikali? Hapa watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana. Lakini kabla tujakwenda mbali zaidi, nataka nikuambie kwamba wakili msomi Peter Madeleka naye siku ya leo amekuja kuzungumza suala la wakimbizi kupewa teuzi kwenye nafasi za maamuzi na wengine kuajiriwa serikalini ni nyeti sana kwa usalama wa nchi yetu. Na kwamba tunahitaji hatua zichukuliwe haraka ili moja, wakimbizi hao wajulikane kwa majina, mbili, waondolewe kwenye nafasi hizo haraka sana. Huu umekuwa ni ujumbe wa wakili msomi Peter Madeleka, ingawa yeye ameweza kwenda mbali zaidi na kuwataja baadhi ya watu ambao yeye amehisi ya kwamba sio Watanzania halisi, na ameweza kuhusianisha na kile ambacho alikizungumza CDF mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama nchini Jacob John Mkunda. Mtazamaji wangu, kabla tujakwenda mbali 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 zaidi, napenda nikukumbushe ama nikuombe wewe ambaye ulikuwa bado hauja subscribe hapa katika chaneli hii, hakikisha sasa una subscribe ili kujihakikishia kutokupitwa na habari na matukio mbalimbali pindi yanapokuwa yamejiri ama yanapokuwa yametokea Hapa ndani lakini pia na nje ya taifa la Tanzania. Subscribe kwa kugusa kitufe cha subscribe chini ya video hii kisha washa alama ya kengele. Kwa upande mwingine hapa, mpenzi mtazamaji, tunapata kuona wakili msomi Peter Madeleka akichapisha ujumbe baada ya kumposti mwanadada akiwa amevalia nguo za kijeshi na kisha kuandika yafuatayo kwamba Mheshimiwa Rais akamtagi Rais Samia Suluhu Hassan katika ukurasa wake wa Twitter, kisha akaendelea kwa kusema huyu Anna Makakala na mwenzake Samuel Mahirane ambaye ni mkimbizi walinibambikia kesi ya visa feki, mbona bado wanashikilia ofisi za umma wakati ni wahalifu? Naomba sheria ichukue mkondo dhidi yao. Yaani wakili msomi Peter Madeleka anadai ya kwamba huyu Anna Makakala na Samuel Mahirane kwamba sio wa Tanzania, ni wakimbizi. Huyu hapa ambaye unamuona hapa kwenye screen yako mpenzi mtazamaji ni Anna Makakala ambaye ni kamishna jenerali wa uhamiaji Tanzania, na hapo mbele nitakuwekea picha ya Samuel Mahirane ambaye huyu Samuel Mahirane ni kamishna wa usimamizi na udhibiti wa mipaka, ambao hapa wakili msomi Peter Madeleka ndio anaowazungumzia na kudai ya kwamba sio wa Tanzania halisi, ni wakimbizi. Hii ni kwa mujibu wa Peter Madeleka na sio kwa mujibu wa maneno kutoka katika kinywa changu. Wakili msomi Peter Madeleka anaendelea kwa kusema Samuel Mahirane huyu ni mkimbizi kutoka Burundi na hastahili kuwa kwenye wadhifa alionao. Anatakiwa kushtakiwa kwa kuishi nchini bila kibali na kujifanya ni Mtanzania. Huyu bado ni wakili Peter Madeleka anaendelea hapa kwa kusema mimi simuelewi ndugu Samuel Mahirane, ikiwa ni baada ya jeshi la uhamiaji kuwa wamezungumza na kusema ya kwamba kama kuna mtu humuelewi jirani yako basi toa taarifa. Kwa hiyo Peter Madeleka kupitia katika ukurasa wake wa Twitter ndo akawa anatoa hapa taarifa na kusema kwamba yeye hamuelewi Samuel Mahirane ambaye Samuel Mahirane ni kamishna wa usimamizi na udhibiti wa mipaka, kama ambavyo unamtazama hapa mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu kwenye screen yako hapa. Lakini kuna kitu ambacho kimeibuka siku za hivi karibuni, ikiwa ni baada ya mkuu wa majeshi Jacob John Mkunda kuwa amezungumza maneno makubwa na mazito sana na kufikia hatua ya kumpatia angalizo Mheshimiwa Rais kuhusiana na habari za wahamiaji kupewa teuzi na nafasi mbalimbali serikalini. Watu wengi waliweza kuzungumza kuhusiana na Bwana Hussein Bashe ambaye kwa sasa ni waziri wa kilimo, anasimamia wizara ya kilimo lakini pia ni mbunge. Watu walianza kuhoji kuhusiana na uraia wa Bwana Hussein Bashe, hasa hasa Kigogo 2014 ambaye kwa sasa anajiita Kigogo Media, ambaye ni mdau mkubwa sana wa serikali ya Mheshimiwa Rais, serikali hii ya awamu ya sita ya mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Yeye pia aliweza kuhoji ama aliweza kuandika moja kwa moja kuhusiana na kwamba Hussein Bashe sio raia wa Tanzania. Hii ni kwa mujibu wa Kigogo 2014 na sio kwa mujibu wa maneno yangu ama kutoka katika akili yangu. Kigogo ndiye aliyekuwa akiandika na kuhoji kuhusiana na Bwana Hussein Bashe, na hii ni kutokana na yeye kutokuelewa utendaji wa Bwana Hussein Bashe na kisha kudai ya kwamba Hussein Bashe hatoshi katika Wizara ya Kilimo na anapaswa kuondolewa ama kutolewa kabisa katika wizara hiyo ya kilimo. Lakini pia kunacho chombo fulani cha habari kinajiita Tanzania Leaks huko Twitter, ambacho chenyewe kimekuwa kikijikita zaidi zaidi katika kuchapisha habari ambazo kwa asilimia kubwa mara nyingi zimeweza kunukuliwa kuwa sio habari za kweli.
Ambapo chenyewe kilikuja na kusema ya kwamba wamkomalie naibu waziri mkuu Doto Biteko, ambapo chombo hicho kimedai kwamba waziri Doto Biteko sio Mtanzania na kwamba ni mkimbizi. Lakini kunaye mtu mmoja hapa akaja kuweka mambo sawa na kujibu ya kwamba lakini wazazi wa Doto Biteko wamekuja hapa kitambo sana na sasa ni raia wa Tanzania. Sidhani kama ni dhambi kupewa uteuzi. Lakini pia akajibiwa hapa na mwenzake kwamba uhamiaji na usalama wa taifa ni vitu viwili tofauti. Sasa unaona jinsi ambavyo watu walitaka kujiingiza katika kutaka kuuambia ama kuhadaa umma kwamba waziri Doto Biteko wa nishati na naibu waziri mkuu kwamba sio Mtanzania, kitendo ambacho sidhani kama kina uhalisia ndani yake. Mtazamaji wangu, wewe una yapi ya kuzungumza kuhusiana na msako mkali sasa uanze kufanywa kufuatia maoni aliyoyatoa wakili msomi Peter Madeleka juu ya kwamba ambao wamepata nyadhifa serikalini ambao sio wa Tanzania, ambao ni wakimbizi waanze kushughulikiwa. Lakini pia vile vile kuhusiana na maoni ya mdau wetu mkubwa hapa, wewe unazungumziaje? Je, ni sahihi msako mkali uanze kufanyika kufuatia watu ambao wamepata nyadhifa serikalini ambao wanadaiwa kuwa sio wa Tanzania, au wewe unasemaje? Hebu share maoni yako hapo chini na sisi kwenye upande wa comment.